Tena akatutofautisha kati ya wanyama.
Hayaendani na maisha. Wazazi hatuwafanyii vema.
Sawa.
Sababu.
Kutii, yaani ya kufuata kila kitu ambacho
Anachukua kadumu.
Mungu huwapiga wajukuu zao.
Tunaweza kuenenda katika utakatifu wa Mungu.
Mungu wetu yuko mbele ya shetani, na shetani siku zote atashindwa na ataregea.
Unapoitwa na viongozi, usiangalie umri, bali angalia kitu kilichomo ndani yako.
Neno la Bwana likamjia Ezekieli kwamba sema na wana watu hawa, mtu mmoja asimame apige tarumbeta juu ya wengine, ili watakapoona upanga unakuja washtuke, ule upanga usije ukawapitia. Lakini auonapo upanga unakuja, wale watu wanapoona upanga unakuja hawajasikia chochote, na ule upanga ukapita, damu itakuwa juu ya vichwa vyao. Si ndivyo alivyosema? Lakini yule ambaye amewekwa kwa ajili ya kwamba apige tarumbeta kwa ajili ya wengine, anasema hivi, aonapo upanga unakuja na asipige tarumbeta, ili wale watu washtuke waone ule upanga, upanga ukaja ukashuka ukapita juu ya shingo zao, damu ya watu wale itakuwa juu ya mtu yule ambaye aliwekwa pale, ambaye ni mlinzi kwa ajili ya wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu. Nani anaweza akaniambia unyenyekevu maana yake nini? Vijana, unyenyekevu maana yake nini?
Ni ile hali ya kutii, yani ya kufuata kila kitu ambacho utaelekezwa na viongozi wako au Mungu.
Kama vile ulivyoitwa wewe umetii, si eti? Umejibu vema kabisa. Unajua sisi vijana tunapenda kuimba, ila sielewi kama tunalisoma neno. Mtu ambaye ni mnyenyekevu ni mtu wa namna gani? Anapoitwa anatii kama alivyosema, kwa maana utii huenda mpaka unyenyekevu. Mtu anakuwa na hofu, hivi nimeitwa, kuna jambo gani? Lazima nitii, nisikilize kule kuna nini ambacho ameweza kuniitia. Lakini sisi ndugu zangu tumekosa utii, tumekosa unyenyekevu. Mtu na awe na sikio la ndani, sikio la ndani. Tunalo sikio la nje, lakini sikio la ndani la kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi katika ile sikio la ndani nafikiri nalo hatuna. Yaani Mungu ametunyima macho ya rohoni ya kutazama mambo yanayofanyika. Ametunyima na sikio la ndani. Kwa nini ametunyima? Yawezekana tungesikia sauti ya Bwana vile inavyosema katikati yetu, tungeyatii yale anayozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawapa swali. Tumewaita ninyi kwamba mje, alafu mkija hapa mnakuta tu meza peke yake hii, viongozi hawako, mtajisikiaje? Huwezi kujisikia vizuri eti? Ngasikwese nasenga tawapunda na mwe mkamukwiza Jesu tungipichete. Naomba tuchite uli ili tuende tu kwa pamoja, kwa sababu hii ni kazi ya rohoni. Ni kazi ya rohoni. Kazi ya rohoni inahitaji kuomba sana kwa Mungu. Ingelikuwa za serikali kule hamjaja, tunapitishia faini. Lakini kazi za rohoni zinahitaji unyenyekevu, zinahitaji hekima, zinahitaji upendo, zinahitaji kufarijiana. Sasa kwa nini sisi tuko hivi? Mtu ambaye ni mnyenyekevu, Mungu anashuka kwake. Mungu anamuonyesha mengi, Mungu anamfundisha mengi kwa sababu ya unyenyekevu. Ndio maana wakina Petro walikuwa wanyenyekevu, ndugu zangu. Wakina Paulo hawa wanaandika nyaraka hizo walikuwa ni wanyenyekevu, walikuwa ni watii, walikuwa ni wasikivu. Tumekosa kuwa wanyenyekevu, hatuwatii viongozi wetu. Hatuwatii wanaotuongoza. Yupo kwenye pango mle, anamsikiliza Mungu anavyosema.
Ulipita upepo, akatega sikio, hakuwepo Mungu mahala pale. Likapita tetemeko, hakuwepo Mungu mahala pale. Ukapita moto, hakuwepo Mungu mahala pale. Anasema akaisikia sauti ndogo ya unyenyekevu ikamwambia, Eliya, unafanya nini hapo? Eliya kwa utii wake, kwa unyenyekevu wake, anatoka mahali pale, anamsujudia, anajua huyu ndiye Mungu. Akasema, ninaona wivu juu ya wana wa Israeli, wameacha maagano yao. Na mimi pia nimemsikiliza Mungu kana kwamba nizungumze na ninyi, niwaletee habari hizi, niwaletee mafundisho haya. Atakayeyapokea siku ya mwisho ana heri, maana nitakuwa sidaiwi na ukamilisha unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni manabii waliofunuliwa katika maneno haya. Hakuna neno tunalolisoma mahala hapa aliandika mtu kama Joel mnavyoniona. Amen. Kila neno tunalolisema latoka katika kinywa cha Bwana, latoka mbinguni. Sauti ikanijia kwamba sema na wana hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kuwa kiongozi si kana kwamba anajitosheleza akili zake. Mmenielewa vizuri? Ndio maana mnapokuwa hapa, ili hapa ni bunge. Sasa kwenye bunge hili tuko hapa tunajadiliana hizi ajenda. Tunaelewana? Tunazipitisha sisi humu ndani. Tukishazipitisha kuna watu wengine tukakae nao kule nje, tunatawanyika kwenye majimbo yetu humo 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 kwa ajili ya kuyapeleka haya. Sasa unapotoka hapa usitoke na akili ya moja kwa moja kwamba hiki tulichokipanga hapa kinaenda kukamilika kule. Litakusumbua. Mmenielewa? Kwa tunapanga sisi hapa nje, kuna watu wengine ambao wametushinda akili. Ajenda zinaenda kupinduliwa kule kule, zinaenda kubadilishwa kule kule. Na ndivyo na sisi tulivyo. Mmetuweka hapa, hatuwezi kupata changamoto yoyote kama nyie hamji wala hamtuulizi chochote. Tutajifunzaje na nyie mtajifunzaje? Uongozi ni kufundishana. Kumbembeleza mtu ambaye amesema mwenyekiti, ambaye hasafiri kwenda mbinguni, ambaye haoni umuhimu wa kwenda mbinguni, isipokuwa yuko mahali hapa. Biblia inasema yawezekana aliingilia dirishani. Haleluya. Mtu aliyeingilia dirishani tunamfahamu. Tunamfahamu ndugu zangu. Hata kama utasema jambo zuri tu kwenye kwaya, atainua mikono, ni mpingaji namba moja. Jua huyu hapa, tumchunguze vizuri. Lakini yote yanakuja kwa sababu hatuombi. Unaelewa ndugu zangu? Sababu tungemuomba Mungu angetujulisha yote. Tungelikuwa wanyenyekevu, Mungu angetusikia. Tungekuwa watii, Mungu angetusikia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anawaambia wale mitume wake kwamba enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili ili mataifa wapate kuokolewa. Kwa nini alisema maneno haya? Kila mmoja akaifanye kazi yake. Ndio maana walienda akina Petro, ndio maana akaenda akina Paulo, wakahubiri Injili. Wakina Petro wale, leo tumepata kumjua Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumepata kuokoka, tumeipata neema, tumeuona uzima kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya unyenyekevu wao, kwa sababu walimtii, kwa sababu walikuwa waaminifu. Kila jambo alilowaagiza walilifanya kwa uaminifu. Utii ni kitendo cha kukubali kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka juu zaidi yako wewe, bila kujali linalokubaliana na maamuzi yako au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii ni kukubali kile unachoelekezwa na mwenyekiti wako wa kwaya, na mwalimu wako wa kwaya, na kiongozi wako wa kwaya, kwamba bwana na tufanye hivi, kesho tuende shambani, basi wote tuende shambani, asiwepo mmoja kukinzana na sisi. Na huo ndio unaoitwa utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akionekana katikati yetu mmoja wetu hataki kwenda pamoja na sisi, anaambiwa jamani, kesho tuende shambani tukavune mahindi, alafu yeye anaenda kwenye shamba lake. Kati ya watu 10 wanaenda watu Wanne, watu sita wanaenda kwenye shughuli zao. Kuna utii hapo? Kuna unyenyekevu hapo? Hapo kuna kukinzana seti.
Neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Basi anasema kwa sababu ya jinsi hii Mungu anawapinga wanaojikweza, Mungu anawashusha wanaojikweza, bali anawapa neema walio wanyenyekevu. Je, sisi tunataka tupandishwe au tushushwe? Ni kupanda eti. Sasa kama sisi vijana hatutaki mapinduzi, kanisa litabadilika? Yesu asingelikuwa mnyenyekevu, hata Mungu asingekuwepo. Ndio maana hata pale alipokwenda kuomba, wakati ule muda umefika kwenda kukinywa kile kikombe, kuna maombi alikosea kuomba, Yesu mwenyewe hakujibiwa. Mnayakumbuka? Mnayakumbuka? Alipoomba hakuna kilichotokea, lakini mara ya pili aliposahihisha, malaika wakashuka wakaja kumtia nguvu, akawa na nguvu, hakuogopa kifo tena, akamtoa katika ile hali ya kibinadamu, akatiwa uungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jasho lake likageuka likawa damu. Kwa tunapokuwa wanyenyekevu, Mungu anatuagizia malaika wakuja kututia nguvu, lakini tukikosa unyenyekevu tunabaki watupu. Nasema haya, kuna maumivu na yaugulia moyoni mwangu, siwezi kusema leo, nina maumivu. Amekuja mtumishi juzi, ni kitu tunakumbuka maneno yake. Aha. Magumu ila ni mepesi, tena anayasema kwa kufurahisha. Hivi mai muona mtu aliyechukia, yaani aliyechukia alafu anacheka, alafu mwingine amechukia amenuna kabisa, yupi mzuri? Yaani ninakuja kwenu alafu ninakuja yupi mzuri hapa? Aliyenuna kabisa. Na huyo anayecheka anadanganya, ana kitu rohoni. Umesema vizuri, hadanganyi ila amezamilia kweli. Tusiporudi kwenye utii, tusiporudi kwenye unyenyekevu, yatabaki majina. Yatabaki nini? Majina. Mungu anapotaka kuwatengeneza watu wake, muda mwingine haendi kwa kumbembeleza mtu, kama hivi tulipokuja. Si eti ndugu zangu, nikakumbuka neno la Yesu alipoingia hekaluni akakuta watu wamepanga vitu vya kuuza mahali hapa. Yesu aliingia kwa kuwabembeleza. Kuinotatisu mchele alimwaga, aliyeweka chumvi alimwaga, aliyeweka sukari alimwaga, kuinozea chikanda usile. Alafu baadaye akarudi kuwaelekeza, jamani, mahali hapa ni mahali patakatifu, tunahitaji tuende kwa utakatifu, kwa sababu mahali hapa ndipo Mungu anaposhuka, ndipo tunapoleta haja zetu, ndipo tunapomlilia Mungu, anatuponya magonjwa, anaponya watoto wetu, anaponya na ndugu zetu, anatufanya na mvua ishuke, tulime na mazao, tupate na vyakula. Hapa mahali ni patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakamuelewa Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisi, kwa nini ndugu zangu tumekuwa na mioyo migumu namna hii? Tumekosa utiifu na unyenyekevu. Ndivyo kiwango cha mtu yule aliye mnyenyekevu kinapanda siku hadi siku kwa unyenyekevu wake, tena kinakuja juu kiwango chake mtu yule, kwa sababu ni mnyenyekevu. Na pale anapoongeza mazingira yake ya kujishusha na kutii, Mungu anashuka na anamwagizia malaika zake ama Roho wake Mtakatifu. Anasema nitawaagizia Roho Mtakatifu naye mtaenenda katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiweka mioyo yetu migumu, Bwana anasema atatutapika, Bwana atatuacha, hatutakuwa pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tujitahidi Kuwa wanyenyekevu. Lakini jambo la pili, kwa sababu Mungu anapinga wenye kiburi. Andika, Mungu anapinga wenye kiburi. Na tena Mungu hapendezewi na mtu mwenye kiburi. Hawajui kuwa utii unaweza pia kumtangulia mtu katika maisha yake na akahesabiwa haki kwenye utii. Lakini utii huo unaweza ukamfanya mtu akahesabiwa dhambi ya kutotii mbele za Mungu. Lakini hiyo ni katika mazingira maalum ambayo tunajitafutia kujifunza katika somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu akiwa mtii kwenye utii wake ule ule, lile analoambiwa na mkuu wake, atambue kwamba yeye aliyemwelekeza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kukaidi, na ndio maana mahali hapa anasema utii huo unaweza ukakutangulia ukakuheshimisha, hata kama hukuwa na kitu, hata kama yani wewe si mtu alikudharau, lakini kwa utii wako huo mbele za Mungu unahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo tunaloambiwa na mkuu wetu katikati ya kundi lile, tumeambiwa kwamba tufanye hivi, Mungu amemtumia huyo mtu, kwa tukikaidi sauti yake, basi tumemkaidi Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati gani tunapaswa tusitii? Au ni vizuri kwanza kujua watu ambao Biblia imewatangaza tuwatii. Biblia kuna watu imetuwekea wa kuwatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukishuka kule chini ukitaka ujifunze zaidi, pia kuna watu wengine ambao si lazima umtii. Mmenielewa vizuri? Hapa panahitaji utulivu ili unielewe vizuri. Kuna watu ambao tutakiwa tuwatii, lakini kuna mtu ambaye tutakiwa tusimtii. Biblia inasema litiini kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuko mahali hapa, tumekaa tunamwabudu Mungu, alafu unarudi nyumbani, mwingine amekosa kuja hapa kwa neno la kwamba sitaki uende kanisani, sitaki nene kulonda waya zile kuchalabu mkumipala. Hiyo sauti unaweza ukaitii? Na wauliza, sauti hiyo unaweza ukaitii? Ndiyo, hata wale mitume waliokuja na neno hili la kwamba na tumtii na tulitii kila neno, kuna mahala walifika wakapingana na vitu ambavyo havienendi katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaja hata wa serikali wakasema kuanzia leo hatutaki mwabudu Mungu, mtakubali? Na wauliza, mtakubali? Anasema kila mamlaka iliyopo mahali hapa imetoka wapi? Mbinguni. Sasa hawa wamelipata la kwamba tusimwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Yeye ndiye aliyetufanya tuwe wazima. Yeye ndiye aliyetufanya tuwe hai. Yeye ndiye aliyetunyeshea mvua, akatuangazia na jua, akatuponya na magonjwa, akatuponya na kila namna ambayo ya hapa ambayo ingetukuta. Halafu leo mseme tusimwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ninapomkumbuka Magufuli.
Ninaomba tuendelee kusimama na kumuomba Mungu wetu. Tuendelee kumtanguliza Mungu wetu huku tukichukua tahadhari. Tumeweza kukaa zaidi ya mwaka mzima na kitu Tanzania tukiwa hatuna corona. Hata hapa hakuna aliyevaa barakoa. Mungu wetu yuko mbele ya shetani, na shetani siku zote atashindwa na ataregea katika magonjwa mbalimbali.
Asiyefanya kazi anaweza kula? Lakini Magufuli akasema ya kwamba haka ni kaugonjwa kadogo, tena ni kapepo kadogo ambapo hakawezi kutuasili sisi. Cha msingi tuombe, tumuombe Mungu, na Mungu sikio lake sio zito, hata ashindwe kutusikiliza maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Analiamuru taifa, anasema na tufunge siku tatu. Kiongozi aliye bora sana, kiongozi shupavu mbele za Mungu, anasema na tumuombe Mungu. Hakuna Mungu mwingine anayoiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini asingetuambia tuende kwa machifu?
Kwa nini? Kwa nini asingetuambia twende kwa machifu? Kwa nini asingesema? Tanzania tuna machifu? Kwa nini asingetuambia tukawapigie magoti waombe mvua ije? Kwa nini asingesema? Hata maandiko ukisoma anasema wakati wa majira ya mvua yanapokuwa yamekaribia, basi mtu wa Mungu unapasika kumwomba Mungu ili Mungu apate kuileta mvua inyunyizie ardhi, ardhi iweze kutoa matunda.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Yesu anasema haya, njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Tena zaidi anasema njoni mjifunze kwangu. Tujifunze kwa Yesu, tujifunze unyenyekevu kwake, tujifunze wokovu kwake, tujifunze yaliyo mema kwake, na ndipo tutakapoitwa watakatifu. Yesu anataka tuwe kielelezo kama jinsi alivyokuwa yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe ni mwimbaji, hakikisha kabisa uwe na sifa za uimbaji zinazoendana na Yesu jinsi alivyokuwa, kwa sababu anasema njoni kwangu mjifunze. Ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mwema, ni mwenye upendo, ni mwenye huruma. Lakini sisi tunabaguana, tunasengenyana, wokovu wetu upo. Eti ndugu zangu, wokovu wetu upo. Hatuhurumiani. Yesu anataka tuhurumiane. Yesu anataka tuwe wanyenyekevu. Yesu anataka tupendane. Na tukipendana, anasema hapo ndipo palipo na utakatifu. Kwa sababu pasipo upendo ni sawa na bure. Hata kama ungelikuwa na imani ya kulihamisha kanisa, lakini kama huna upendo ndani yako, hesabu kwako ni bure tu yote unayoyafanya. Tumefunga kazi zetu, tumekuja hapa kumsikiliza Mungu, lakini ndani ya mioyo yetu kama hatuyabebi haya, ndugu zangu, ni bure. Kwa tuwe wanyenyekevu, tujifunze kwa Yesu jinsi alivyokuwa mpole, jinsi alivyokuwa mwenye huruma, jinsi alivyokuwa mwenye upendo. Lakini tusipokuwa na vitu hivyo katika utakatifu wetu, itakuwa ni bure. Kwa tujifunze katika haya. Hata unapotembea tujifunze kwa Petro, jinsi Petro alivyokuwa, kwamba kweli yule Petro na wewe ulikuwa miongoni mwa Yesu. Petro akasema hapana. Akasema hata kama ukikataa, mavazi yako, kutembea kwako, kuongea kwako Petro, vyote vinaonyesha kwamba Yesu yuko ndani yako, kwamba ndani yako kuna kitu ambacho Mungu ameweka. Shetani hapigani na kitu kingine ambacho Mungu hajaweka ndani mwako, hapigani, ila kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ndicho shetani anachopigana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Bwana linasema, na umuhesabu mwenzio, iweni hivyo hivyo kama jinsi Kristo alivyokuwa. Lakini sisi umuyo kali ndake kwaya pemande mainga paja pomukaiza, hata siku moja, hata kwamba anaweza tu akasema aende. We ndugu yangu, ni kwa nini hauji kanisani? Hakuna. Mnategemea tu aje kwenye kwaya, kwenye kwaya huko huko mwanze na kumsema we mkata amanda yosi nyene ukulipa nyi nombo kulipa wajua shida zakwe. Amen. Nikimwona mtu hata kama nilikuwa na hasira, mtu akaingiza neno la Mungu, huwa natafakari, nafika mbali, najua huyu ndio uponyaji wangu. Amen. Amen. Najua huu ni nini? Ni uponyaji wangu, kwa sababu Mungu amemtumia huyu, amezungumza na mimi. Hata tu katika jambo lile ambalo nimelifanya hajaligusia, amezungumza habari za Mungu. Naamini Mungu amesema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni chakula, neno la Mungu ni maji, si ndivyo? Lakini tukimtii, tukinyenyekea, tutapata neema mbele za Bwana. Mungu anawapinga wenye kiburi. Mungu anataka tuwe ni watu ambao tuna hofu ndani yetu, hofu imejaa kwetu.
Tunamwogopa Mungu, tunamsikiliza Mungu katika jambo lolote lile, maana ametuambia ya kwamba ombeni lolote mtakalo nami nitawapatia, si ndivyo alivyosema? Lakini Yeremia 33 mstari wa 3 nikasi ya kusema anasema ya kwamba niiteni nami nitawaitikia, si ndivyo anavyosema? Ni sauti ya nani inazungumza? Ni sauti ya nani? Lakini mbona sisi tunaikaidi sauti ya Mungu? Mungu anawapinga wenye kiburi. Biblia ziko mbili hapo. Mwingine aniandalie Yakobo 66. Anza tu mstari wa kwanza. Na mwingine aniandalie Yakobo 4 mstari wa 6. Ni namna gani mtu aliye na kiburi ambavyo mbele za Mungu hana thamani? Sauli baada ya kwamba amekuwa ni mfalme, na nyuma yake alikuwepo mtu mmoja, Nabii Samueli. Katika mambo ambayo alikuwa akienenda kuyafanya, aliambiwa hili umemkosea Mungu, hili hujafanya vizuri, uende hivi, uende hivi, lakini hakutaka kumsikiliza. Mwisho wake Mungu alipogeuka hivi, akabaki peke yake, hajui afanye nini. Hata vita alizokuwa akivipiga maadui sasa akaanza kumwandama, na kila njia alizokuwa akipita anaziona sasa zimekuwa ni ngumu kwake. Akaamua kumtafuta Samuel. Samuel amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi siku moja tutaitafuta sauti ya Mungu, lakini hatutaiona. Soma.
Asante. Ni katika kitabu cha Isaya sura ile ya 66 na aya ndogo ile ya kwanza, ambapo maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Namba 2. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, ni mtu aliye mnyonge,
Twende.
mwenye roho iliyopondeka,
Mungu atamtazama mtu aliye mnyonge. Mungu atamtazama mtu mwenye roho iliyopondeka. Endelea.
atetemekaye asikiapo neno langu.
Anapoisikia sauti ya Bwana inamuita, anatetemeka, anakuwa na hofu, anasema sijui Mungu nimemkosea nini, kwa sababu mimi ni mwanadamu na siku zangu nazo ni chache. Yawezekana katika kuitwa kwa leo ndivyo Bwana alivyopanga, yamkini nichukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tumekuwa wakaidi, tumesahau yote haya ambayo Mungu anatuita kwamba nitamtazama mtu mmoja mwenye moyo uliopondeka, mtu anayetetemeka, mtu mwenye hofu ndani yake. Endelea.
3. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amvuaye mtu.
Inatosha. Yule mtu akajifananisha sasa pale na Yesu jinsi alivyokuja. Yesu akashuka kutoka mbinguni, akaja hapa duniani, akakubali dhihaka zote alizofanyiwa, lakini akajifanya kama mwanakondoo tena aliyepelekwa machinjioni kwenda kuchinjwa. Tazama kifo cha Yesu. Yesu hakuogopa chochote, kwa sababu alijua baada ya haya anatufundisha nini. Anasema njia niliyopita ndiyo kila mmoja ataipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ukubali tunakufa na kufufuka. Je, sasa utakapofufuka utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Mbele yako kiburi kimejaa, mbele yako masengenyo yamejaa, mbele yako dharau zimejaa, dhihaka zimejaa. Utakwenda mbinguni? Mchungaji hapa, basi kila mmoja na njia yake, tutakwenda kweli? Akitangaza kazi mwinjilisti hapa, hatufanyi kazi hiyo, tutakwenda kweli? Wakisema tulipe zaka hapa hatutaki, tutafika kweli? Sasa angalia, vijana tuko mahali hapa, tuko wengi, tuko wengi. Kwa hesabu tu ya hapa ni waimbaji 66 mkifika wote. Leo hapa kwenye mahudhurio tuna 42. Ndalambo Kati ya waimbaji 134 waliofika ni waimbaji 61, 73 hawakuwepo. Sasa wote hawa waimbaji, kama tungeliwatii viongozi wetu, tungeliwatii wanaotuongoza, hivi kanisa lingekuwa maskini? Ndugu zangu, tuwe na viongozi wabunifu, lakini tukiwatii na kwa sauti yao, kila akikisema tusikipinge. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakosa kuwa na hela, hata kanisa halina hela kwa sababu vijana tumekuwa wadadisi, tumekosa utii wa Mungu, tumekosa unyenyekevu. Ndugu zangu, hivi kweli tunaenda? Ndugu zangu, nauliza, tunaenda kweli? Tujaribu kuwatii wazee wetu. Anaweza akatamka neno la baraka likatupata, ila akitamka neno la laana. Mmejifunza nini hapa?
Jifunza wazazi hatuwafanyii vyema kwa sababu wamezeeka, inatakiwa tuwasaidie.
Sawa, wote tunakosea, hatuwatii.
Tunakosea watoto, hatuwatii.
Wakitamka neno la laana ni halali kwetu. Wanaweza akatamka neno la baraka likatukuta, tunaambulia nini?
Hapana, laana.
Kaa. Sikilizeni kwa makini. Tuwe wanyenyekevu, tuwe watii, tuwe wasikivu. Kwenye kwaya zetu tukumbuke kutoa mafungu, kumtolea Mungu mafungu, na huko ndiko kuliko na rehema, huko ndiko kuliko na uzima wa kwetu, na ndiko kuliko na baraka za kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Sio tu tunakwenda studio tunachukua hela 500,000, 600,000, tunakwenda kule zinapotea kule, alafu tunakuja mahali hapo hata kushukuru tu. Mlipoenda mlijua aliyewasafirisha? Na wauliza, mlipoenda studio mkapanda na gari, mnamjua aliyewasafirisha? Nini aliwasafirisha? Sasa kwa nini mnashindwa kumshukuru kama Mungu ndiye aliyewasafirisha? Kwa nini mnashindwa? Yaani neno tu kumshukuru, ninakushukuru Mungu. Niandalie Wafilipi 4 mstari wa kwanza.
Naomba kwanza nimalizie hapo mtumishi, nimepapenda.
Karibu.
Kitabu cha Yakobo hiyo hiyo sura ile ile ya 4 ile ile na mstari ule wa 7, napo pameandikwa hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Tukija kwa unyenyekevu, tukija kwa utii, tukija kwa uaminifu, shetani hawezi kutusogelea ndugu zangu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mungu anapotaka kutengeneze wewe, si kazi ndogo vile unavyofikiria. Mmenielewa vizuri? Ili uje kwenye mstari wa Mungu panahitaji gharama, kupiga magoti, kumuomba Mungu, lakini vikiambatana na hizi shukrani tunazozifanya toa. Anayetupa mvua ni nani? Ni nani? Ndio anayetupa mvua yetu, anatupa na jua, si eti? Lakini baada ya kuvuna, tumevuna, tumepata labda gunia 50. Kuna mtu ambaye kuzileta gunia 5 hapo, kwaya ikaleta gunia 5 hapo, eti kuna kwaya ambaye kuleta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninayoyazungumza ni ya kweli, sio ya kweli? Ndiyo. Sadaka inayomponya Mungu ni sadaka yenye maumivu, siyo sadaka ya kurabudisha vile tunavyorabudisha sisi. Mpingeni shetani, mtiini Mungu, mpinge shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tukimkaribia Mungu, tukiwa karibu na Mungu, basi Mungu atatufanya tuwe watoto wake. Tena kwa unyenyekevu atatuzidishia kadiri jinsi vile tunavyoomba. Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa karibu na Bwana Yesu kuliko mtu mwingine yeyote, na hayo yote ni kwa sababu ya unyenyekevu. Mungu alikuwa pamoja na Bwana Yesu kuliko mtu mwingine yeyote, na hata kuliko malaika mwingine yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa pamoja naye.
Kwa sababu ya unyenyekevu wake. Ndiyo maana alipokwenda kuomba mahali pale, alipoinamisha uso wake, jasho hili likageuka likawa damu. Jina la Bwana libarikiwe. Na malaika akashuka mbinguni, wakaja akamtia nguvu. Na mara nyingine nikisoma, anasema Yesu alipokwenda kuomba kule, walishuka Eliya na Musa. Sasa wale vijana wale wakasema, sasa Bwana, tumeona watu wawili hapa, hebu na tufanye vibanda vya watu watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikujua na mimi kwamba walikuwa ni wakina Musa, na mimi naamini kwamba walikuwa ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya unyenyekevu na utii aliyokuwa nao Bwana Yesu. Na Bwana Yesu amefanyika kuwa sadaka kwetu, tena sadaka ile ambayo yani ya maumivu zaidi ndani yake. Yesu amefanyika. Kwa na sisi tumefanywa kuwa watu wapya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Pasipo kumkaribia Yesu itabaki ni historia, tutabaki tukiimba, tutabaki tukisema sisi ni mbingu za funguka, sisi ni Yerusalemu, sisi ni daraja la Bwana. Hizi ndio kwa kongwe kongwe kidogo hizi. Hata kama mtafanikiwa mkanunua magari kwaya ndogo, mkanunua bajaji na vitu vingine vya kuliendeleza kanisa, basi msiwadharau waliowatangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Biblia inasema tukajifunza waliotutangulia. Sasa mimi sioni cha kujifunza kwa zetu zilizotangulia. Ndio hivi sasa hazija hata kwenye vikao. Tutajifunza. Tukajifunze mema wanafanya fanyaje mpaka wamefikia mahala pale. Waruti wa jejeje wao ndio wanakuja hapa kwanza wataombea mapepo yaondoke wapi? Na waulize, wataombea mapepo yaondoke wapi? Vijana wenye nguvu tuko huku. Kiasi kwamba Bwana ametupa nguvu. Yaani ukitamka na kuamuru kwa jina la Yesu, ondoka kwa sauti ile na kila alichoweka Mungu ndani yako, basi mapepo yatakimbia. Nombe njenjenje luti hiyo andake eme mapepo. Enaka ambayo enaka basi andake eme mapepo. Ana nguvu gani yule? Hata kuomba kwenye ile anakaa atambalala kutambalala. Lakini wewe kijana unaweza ukapiga magoti hata masaa mawili, hata lisali limoja. Ndio maana Yesu anasema kesheni mkiomba. Petro, je, hamkuweza kukesha hata lisali limoja? Aliona kilichopo ndani yake. Lakini sisi kuomba tu. Pale hapa pastor wakazana yetu na makani. Mtu nafika kwenye kitanda changu. Nikala ngawezo. Weleza yo mno watu kunda tusukufu makatondo. Wasali patata. Amen. Shuka ni kwini. Usingizi. Usingizi. Nasema uongo. Lakini mtu unapokwenda kuomba, unapokwenda kumpelekea Mungu haja zako, ni wakati ule umetoka katika shughuli zako, umetoka mahali hapa, umejifunza, umefika nyumbani, unaandaa mazingira yako vizuri, unahakikisha unachunguza kabisa, hivi hapa ni salama? Mungu anaweza akashuka mahali hapa? Ukiona ndio Mungu anaweza kushuka, basi chukua na tenzi yako. Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu. Unaanza kutafakari sasa kupitia tenzi hili. Unamaliza tenzi yako, unapiga magoti vile vile ulivyo, unaanza kumwambia Mungu. Mungu, neno moja la kwanza, ninakushukuru Mungu kwa kuwa ulinipeleka barabarani kule, nami nikaivuka barabara nikarudi tena. Mungu, mimi ni mzima, nikupe nini Mungu? Ninakushukuru sana. Umepiga magoti, unamweleza Mungu shida zako. Lakini Mungu ninakushukuru, umewalinda na watoto wangu walienda mashuleni huku, Mungu umewarudisha. Hata ndugu zangu walikuwa kazini kule Mungu, lakini hata mji mzima wa Ndalambo leo hatuna msiba Mungu, tumeisikiliza na semina Mungu. Ninakushukuru sana Mungu wa mbinguni kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza unapita, unaomba vile vile, lakini Mungu, hapa nilipopiga magoti, Mungu sijakamilika mbele za uso wako. Macho yangu yametazama vingi na masikio yangu yametazama vingi. Mungu, naomba unikumbuke, naomba unihurumie. Yawezekana katika kujibu, yamkini kuna mtu nimemjibu vibaya naye amekwazika. Mungu nihurumie, kwa sababu nilifanya sikujua. Hata macho yangu yawezekana nilimtazama mtu vibaya, mawazo yangu yakaenda mbali zaidi. Mungu nikakukosea, naomba Mungu unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unamweleza Mungu shida hizo. Kipengele cha pili, unaenda kipengele cha tatu. Mungu, Tazama katika wasaa huu na majira haya, kweli kuna watu ni wagonjwa, wengine Mungu wako hatarini, wanataka kufa. Mungu, angalia njia zao na mapito yao zaidi, Bwana kawafungulie milango, kwa sababu Biblia inasema wengine Mungu ataokoa kwa maombi ya watakatifu wake. Bwana sasa sana. Unamweleza Mungu haja zako, unamweleza matatizo, unamaliza sasa. Ndipo unapokwenda kumwambia Mungu, sasa ni wakati wa usiku, mja wako ninakwenda kupumzika, ninakwenda kulala sasa, naomba malaika zako Mungu akanilinde, Mungu akatufunike sisi na watoto wetu, sisi na mji wetu. Na Mungu wa mbinguni anaitika aliko, anawashusha malaika kwa sababu umeomba maombi kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Danieli alitii, Isaya alitii, Elisha alitii, Daudi alitii, Gideon alitii, Esther alitii. Na hao wote ambao nakutajia, naweza nikaanza mmoja baada ya mwingine, alitii akapokea nini? Isaya alitii akapokea nini? Nikupe tu kidogo. Mungu anamwambia ameilani nchi muda wa miaka 3.5, lakini akasikia neno linasema, toka katika nchi hiyo, nenda ukakae kwenye mapango, nitakulisha kwa njia ya kunguru. Akatii. Hivi unafikiriaje? Unaweza ukafikiria kwa haraka kwamba nitoke kunguru watanilisha? Kunguru wenyewe ni ndege wa angani ambao we huna uwezo hata wa kuwaita. Mwanadamu ana uwezo wa kuwaita kunguru? Ana uwezo mwanadamu wa kuwakitisha kunguru? Hakuna. Mbwa tu wenyewe ni shida kuwafuga. Unafuga mbwa lakini baadaye anakugeukia na kuuma. Lakini Mungu akamwambia, akasema nenda, nitakulisha kwa njia ya kunguru. Ndio alikuja kuonyesha ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini maana yangu ni kwamba mnapoitwa na viongozi, usiangalie umri, usiangalie uwezo, usiangalie mavazi yake, usiangalie msemo wake, bali angalia kitu kilichomo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilichomo ndani yake, hicho ndicho kitakufanya wewe ubarikiwe. Au niwape mfano mmoja. Yesu wakati ana miaka 12 amekaa hekaluni, anaongea na wakuu wa hekalu, anawauliza na maswali, wakawa wanashangaa elimu ambayo anaitoa. Nini? Wengine walimdharau, hata katoto kadogo kenyewe haka ndio kanasema maneno haya, lakini wengine wakasema, mtoto wa namna gani? Mbona waajabu sana? Haya yote anayosema haya ameyatoa wapi? Miaka 10 na ngapi? 12. Na mtoto mwenye miaka 12 alafu akasema baba na mama na wengine, nina kikao, naomba tukae mnisikilize. Ni nani anaweza kumsikiliza? Hakuna. Wewe unasema wewe umechanganyikiwa, toka hapa, unanipotezea muda. Yaani mimi nikae kukusikiliza wewe? Ndivyo tutaongea. Lakini mtoto wa miaka 12 wakawa wanamsikiliza na anawapa maswali tena magumu. Ameipata wapi elimu huyo? Ni nini? Ni kile kitu kilichomo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie kitu kidogo. Mchungaji hajambariki mtu yeyote yule kama ndani mwake hamuna Mungu. Maneno ambayo atakuwa anatoa pale ni upepo na kupunga tu, lakini atabarikiwa mtu kama Mungu yuko ndani yake. Yaani Mungu ndiye anambariki mtu ambaye yuko ndani mwa mchungaji. Sisi mpaka ngazi ya askofu aliko baba kule, anaangalia kuanzia mwenyekiti wa tawi. Yaani nikija kwenu vijana, anaangalia kuangalia ni nani mwenyekiti wa vijana wa tawi wa kwaya husika. Cheo hicho askofu anakitambua. Anakuja mwenyekiti wa ushirika, askofu anakitambua. Anakuja mwenyekiti wa jimbo na safu zao zote anakitambua. Wa mishoni anawatambua. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile anaanza na shemasi, anavitambua.
Kwa hiyo kupata baraka ni kumtii kuanzia mwenyekiti wa kwaya yako, shemasi wa kwaya yako, biasa wa kwaya yako, bwana afya wa kwaya yako. Yaani ngazi zote ni watu wa kuwatii. Akisema njooneni hapa tukae tuzungumze, hebu mtii. Huko huko ndo kunatokea na baraka, huko huko ndo kunatokea na kujengwa. Kwaya nzuri inaanzia mahali kule inapotii viongozi wao. Wewe mwenyekiti wa vijana mishoni, angalia kwaya fulani na kwaya fulani, kawaambie hichi na hichi na hichi na hichi. Sisi tumemaliza, basi tunaandika tu kwenye miutasari yetu, tarehe fulani tumekaa kikao, tukaagiza huku, tukaagiza hichi huku, tukaagiza jumuiya ya kina mama huku, tukaagiza jumuiya ya vijana huku, tukaagiza wachungaji huku, tukaagiza maegabisho huku. Sisi tumemaliza. Kitakachofuata ni utekelezaji. Mwenyekiti wa vijana, tulikuagiza haya na haya, umeyatekeleza? Ndiyo, lete taarifa yako. Taarifa ile ndo tunaambatanisha sisi. Sasa hichi kikao ambacho mmekaa hapa leo, wataandika muhtasari wao, tulikaa siku fulani kwa yani semina na kitu fulani, watapeleka kwenye ofisi zao, ofisi zao wataleta kwetu sisi, kwetu tutaambatanisha matawi yote 83 Tanzania nzima, kwaya zote 100 tunaziweka semina ambazo zimefanyika na mikutano. Hiyo taarifa ndio tunaipeleka wizarani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wizarani nani amewajibika? Ni askofu. Askofu amewajibikaje? Kwa sababu ninyi mmempa taarifa. Ndivyo uongozi unavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mkiona wanaambia kitu hawa, msifikiri wametunga ni vya kwao tu kwa kujua uzuri wa kwaya ya general, kwa uzuri wa kwaya Inukeni na nini na nini, basi ngoja tukujifurahishe tukawaambie. Hakuna kitu kama hicho. Kanisa letu linaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kanuni za kanisa.